Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tumekutana kwenye zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na ZUCHU. ZUCHU bana, siku ya jana aliweza kuachia ngoma yake inaitwa Anapambana. Ni ngoma ambayo kikweli inafanya vizuri na ukisikiliza ni ngoma ambayo inajaribu kuinspire watu wasikate tamaa. Ukipata shilingi 1000, 2000 katika maisha yako kwa siku, mshukuru Mwenyezi Mungu, endelea kupambana, usikate tamaa, wewe endelea kufight. Na ZUCHU anaelezea kwamba kuna kipindi ambacho yeye mwenyewe aliwahi kupitia wakati mgumu sana, alikuwa hana pesa ya kula, halafu alikuwa ni star hivi hivi, yani alikuwa bado ni star lakini bado akawa anayumba maisha yake, hana pesa, hana chochote, umeona, lakini hakukata tamaa, akaendelea kupambana hadi leo hii. At least anakuambia pesa hakoswi, pesa anayo na maisha mengine yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo katika maisha bana, unaambiwa usikate tamaa, endelea kupambana, isitokee hata siku moja ukakata tamaa kwa sababu ya kukosa kitu fulani. Endelea kufight, endelea kupigana kila siku. ZUCHU ameweza kuposti video kwenye page yake ya Instagram akiwa na watu tofauti, akiwa anaimba, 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 anajaribu kuinspire watu, jamani, msikate tamaa. Kuna wakati mimi niliwahi kuyumba kimaisha, niliwahi kukoswa kitu chochote, lakini sikukata tamaa, na nilikuwa na jina hivyo hivyo, lakini nilijikaza tu kama vile mimi nina pesa. Lakini sasa watu wanaanza kujiuliza, kumbe inaonekana mahusiano ya ZUCHU na Mondi yameanza hivi karibuni, kwa sababu kama ZUCHU alifikia mpaka hatua akawa anakoswa, hana pesa ya let's say pesa ya matumizi wakati na Mondi yupo, manake Mondi ameanza kutoka na huyo binti, basi si muda mrefu sana, hawana muda mwingi sana wakiwa kwenye mahusiano. ZUCHU ameposti hiyo video, mtu angalie kwanza.
Kidanga jamani, acheni niwe konda ubungo migo migo. Ah, eh, i, o, eh, ah. Waje mama mkubwa le mkuu, boss de la boss, mama Dangote, majamdimu majamdimu. E Mungu wangu baba baba baba, tuitikie dua zetu, waja tupate gari 6 8 7, tuvae Gucci, Fendi na miprada. Wewe Mungu habaguhi, anawapa hadi ngedere. Wewe ela emchawi ela watakuheshimu mbele. Nini nipate ntoke patupu, eti siku nzima niambulie buku.
Kawaida hiyo Ya kwangu.
Kama tukuangalia akisema kwamba niliandika wimbo takriban mwaka na miezi kadhaa wa uliopita. Wimbo niliandika kwa sababu nilikuwa napitia matatizo ya kifedha kidogo, nikanyimwa haki yangu na mtu ili hali kazi nilifanya. Nani huyo hatujui. Lakini sio kwamba alinyimwa haki yake alihali kazi alikuwa ameshafanya, na kama wimbo alioandika mwaka mmoja uliopita, maanake tayari ilikuwa lesi 2021, ndo kaandika wimbo, maanake alikuwa tayari yuko WCB, alikuwa tayari ameshasainiwa, na sio kwamba yashapita nililipwa, ila kuna muda tu kama mtafutaji unakwama na matatizo yanakutana muda mmoja, lakini kutokana na mzigo mzito wa umaarufu anajikuta na kufa nalo tu mwenyewe ndani. Hizi picha za Insta zisiwavuruge. Hizi picha ambazo mnaziona Insta watu wanaposti, zisiwavuruge mashabiki. Nyie mnatupa jeuri na ninyi ndo mabosi wetu. Mkipambana nyie na sie wengine tunafurahishwa, tunafanikiwa. Ndio tulivyo. Niseme mimi nawashukuru sana mashabiki zetu. Naomba wimbo huu ukatumike kumpa moyo kila mpambanaji ambaye anajua kabisa anapambania cha kwake, haijalishi umeamkaje. Riziki inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Wewe uliyepewa gorofa na anaishi kwenye banda la uani, kwa Mola wote ni sawa. Karata ya riziki huchezwa na wewe mwenyewe na Mola wako, haiwezi kuchukuliwa na mtu yeyote wala kucheleweshwa. Hayupo mwanadamu wa kufanya hivyo. Ama baada ya kusema hayo, nasemaje? Ngoma liko uwanjani, tuenjoy huku tunapambana. Hiyo ni hashtag tunapambana, ngoma ya kwake ZUCHU. Anakuambia msizuzuke na vitu vya Instagram. Unamwona mtu kaposti picha kwa sababu atakuwa na maisha mazuri, huyu atakuwa anaishi vizuri, lakini kumbe ukweli ni kwamba hana chochote. Rob Jones akasema kwamba huyo alovaa kofia ni nani mwaya, hata kichwa hakitikishiki. Wanasema mimi sio mwandishi, ila ningekuwa mmoja wa crew yako ningeshauri hapo kwenye Mungu Baba zibariki dua zetu, Waja ningeshauri uimbe e Mungu wetu Baba zibariki dua zetu za mafungu saba. Na kule mwishoni ningeshauri ungeimba usimcheke anayekula ugali na sukari naye kala hivyo tu. Unasema kwamba congratulations to you, wimbo bora kabisa unafundisha. Unasema yo Zuchu, ngoma ni moto kweli kweli. Unasema kwaya ya Mtakatifu St. Joseph. Unasema kwamba natafuta mkaka nipelekee. Okay. Unasema tunapokea dada, ngoma ni nzuri, tumeipenda sana. Mungu azidi kukulinda, uzidi kuwa maarufu zaidi ya hapo. Siku zote mimi nakukubali sana Zuchu. Uandishi wako umenyoka, uandishi wako ni makini sana. Mungu awe na wewe wakati wote. Tuko nyuma yako Zuchu. Unasema mimi Zuchu nampenda sana, anajituma kwenye uandishi. Hajawahi kukata tamaa licha ya maneno ya watu kumwongea vibaya, still amesimama imara. Wasema shida umetoa bila kiki, na afu jana tu kulikuwa na issue ya askari shanga. Leo Paula kaolewa, tunadili na haya mambo tu makubwa, lakini masuala ya mziki tena tunaweka pembeni. Ungesubiri kwanza upepo kapoa, halafu ndo kaja na hiyo ngoma yako. Unless otherwise mtakuwa mtulaumu si mashabiki ngoma zenu zisipotembea. Yeah, huyo anakuambia kwamba ametoa wakati ambao kiki ni nyingi mtaani. Wasema ngoma yenyewe umetoa, nimeamini ni wewe umeandika, ya imechanganyikiwa kweli kweli, ngoma yenyewe haieleweki. Yaani kiukweli, kifupi, ngoma umetengeneza wewe mwenyewe Zuchu, wala sikupingi. Hii ngoma ni ya kwako peke yako. Wasema kwamba ni ngoma sawa, ni nzuri, lakini sasa usiipe ukubwa huo, ni ya kawaida sana pia. Ungejua hilo usingekuwa hata unaongea mno. Wasema msanii wangu pendwa, mashallah, wewe demu najua kuimba sana, Zuchu wangu peke yangu, I really love you, nakupenda sana. Mungu akulinde na Mungu akuweke kwa ajili yetu. Wasema hiyo ngoma ni tayari au bado? Nitafute chapu maana tamu sana. Wasema mimi ni msanii wangu pendwa Zuchu, hata kama akisema vipi stili nakupenda wewe, ndo namba 1 kabisa. Wasema wimbo umenigusa sana, ngoja nitafute hela, mtaniheshimu tu mbeleni huko. Wasema Mungu aendelee kukulinda kipenzi cha Watanzania, yani nakupenda mno, zidi kupambana. Wasema katika nyimbo ulizoboronga hii ni ya kwanza. Unavimba au unaongea, nimeshindwa kuelewa, nyimbo mbaya, japo kuwa mimi ni shabiki yako dam dam, ila kwa hii nyimbo hapana. Hii nyimbo kwa kweli sijaielewa mimi. Licha kuwa mimi shabiki yako kindakindaki, lakini ngoma sijaielewa. Ni mashabiki hawa wanasema kwamba ngoma Zuchu umezingua, ngoma umezingua. Kwa hiyo manake huyu ni shabiki yako anakuambia mimi nakupenda sana, lakini kwa ngoma hii Zuchu kwa kweli umekosea, umekosea kweli kweli. Sasa jamani, changamoto kumridhisha kila mtu ni kazi kweli kweli, yani utapambana sana. Kikubwa tufanye kitu ambacho unakiona hiki ni sahihi, uongozi umeshakipokea, basi tunaachia hivyo kama kilivyo, lakini sio kutaka kila mtu aweze kuvutiwa na hiyo ngoma ambayo umeimba wewe. Inachukua muda mrefu sana kufanya maamuzi mazito kama hayo. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu hapa kwa Zuchu, baada ya Zuchu kwa ametoa rasmi ngoma yake hiyo na kusema kwamba yeye bwana kuna kipindi ambacho alipitia wakati mgumu sana, lakini Mungu ni mwema akamsaidia mpaka leo hii kashafanikiwa, mpaka leo hii anakula vizuri, na anasema kwamba jamani, msizuke na picha za Instagram. Watu wa Instagram jamani ni waongo waongo sana. Mtu anaonekana yupo kwenye range lakini sio ya kwake. Mtu anaonekana yupo na maisha fresh kumbe sio ya kwake. Jamani, rizikini na maisha ambayo mnapata, mfurahie tu. Acheni kushindana na mtu yeyote, pambana kivyako vyako na wewe utafika mbali zaidi. Na wewe utafika mbali zaidi.